Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Dawa Online Channel, nimerudi tena na mada ambayo inasema Yesu, je, Yesu ametumwa kwa watu gani? Je, huyu Yesu ametumwa kwa wao waliompokea na wanaomwamini kweli katumwa kwao? Sasa katika hata nilipokuwepo kule, tukiwa kanisani tunaambia Bwana Yesu ametuma kwetu, Yesu kafa kwa ajili ya dhambi zetu na mengineyo mengi ambayo wanayasema. Sasa leo hii tutaangalia katika kitabu cha Mathayo mtakatifu, Mathayo ile 15 mstari wa 21, tuone Yesu ametuma kwa watu gani. Mathayo 15 mstari wa 21 unasema hivi: Yesu akaondoka huko akaenda kando ya pande za Tiro na Sidoni, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akapaza sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na mapepo. Amepagawa sana na mapepo. Wala yeye hakujibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea na nyumba ya Israeli. Na nyumba ya Israeli. Ina maana tunaona katika Biblia huyu mwanamke kipindi ambapo anapaza sauti yake anamwambia Yesu, Yesu, yani kama anaomba msaada kwamba binti yake amepagawa na pepo. Umeona? Na katika Biblia tunaona kwamba Yesu alikuwa ni kando, alikuwa mpakani mwa nchi ya Israeli. Ndio ndipo Yesu aliposema kwamba mimi kidogo kwenye mstari hapa, mstari wa 24 unasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli. Ina maana yeye hakutumwa kwa watu wengine ila kwa wale watu wa Israeli. Ndo Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli na sio kwa watu wengine. Ndio maana hata hapa katika Biblia tunaona kwamba alishindwa kumsaidia yule mtu kwa sababu hakuwa miongoni mwa wana wa Israeli. Umeona, hakuwa miongoni mwa wana wa Israeli. Tuangalie pia katika sehemu nyingine katika Biblia, kitabu cha Matendo, Matendo 13 katika mstari ule wa 13, Biblia inasema hivi, katika uzao wa mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Turudie hapa, Biblia inasema hivi, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yesu aliahidiwa, na yaani Mungu alimpointi kabisa aende kwa wana wa Israeli. Hajataja Wachaga, Wandengereko, Wasukuma, Wanyakyusa, sio wa Makonde, Wazigua, makabila mengi, hakuna kabila lilotajwa, lakini imetajwa wana wa Israeli. Hivyo tuache ushabiki usiokuwa na maana, kukaa kuendelea kuzidi kuongea kwamba Yesu 1 2 3. Hapana. Yesu aliagizwa kwa wana wa Israeli, hakuagizwa kwa watu wengine ambao leo mtu anakaa, Baba Mungu Yesu tunakuomba kwa damu yako, kwa nini? Hapana. Yale yote ambayo anafanya ni kitu ambacho sicho sahihi. Kwa hiyo Biblia inazidi kutuonyesha kwamba Yesu aliagizwa kwa wana wa Israeli, ndio sehemu ambayo pekee aliagizwa. Kitabu hichi cha Matendo, tukiangalia hii Matendo 5 mstari wa 31, Biblia inasema kwamba mtu huyu Mungu ametukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi, awape wa Israeli toba na msamaha wa dhambi. Bado nazidi kuona Biblia kwamba Yesu aliagizwa kwa wana wa Israeli na kwa sio kwa Wandengereko, Wazaramo, Wanyakyusa, wa Makonde, makabila letu sisi Wachaga, hakuna. Aliagizwa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo tuache kubisha ama kuongea vitu ambavyo hatuvijui, lakini Biblia tumewekewa hizi, Biblia imewekwa kwa ajili yenu kwamba msome mpate kufanya nini, mpate kuifahamu. Lakini Amsomi, unasubiria ukienda kanisani upangiwe fungu. Leo neno la Mungu tutasoma katika kitabu cha Kutoka 7 na mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi na na hivi. Namaliza pale, anasoma mistari miwili. Ibada imeanza saa 1. Unasoma mistari miwili. Biblia inatafsiriwa. Yaani anakuambia tunaenda kwenye tafsiri ya neno. Biblia inatafsiriwa masaa 6. Mistari imesoma mistari ama imezidi sana 4. Biblia inatafsiriwa masaa 6. Subhanallah. Ibada inapotakiwa ifanyike, fanya ibada, toka kaendelee kufanya kazi zako ili uweze kuingiza kipato. Lakini leo unakuta mtu anakaa kanisani kuanzia saa 1 mpaka wengine mpaka saa 12, wengine mpaka kesho yake. Subhanallah. Subhanallah, ni mtihani mzito sana. Ni mtihani mzito mzito mzito. Lakini ile siku ya mwisho Nabii Isa yenyewe atakuja ataongea ukweli. Kama nyie mmeshindwa kuelewa na kuchukua vitabu hivi mkavisoma, na ataongea, atakuja ataongea ukweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema pia naye atarudi duniani, atakuja, atazaa, atakuwa na watoto, naye atafanya nini? Atakufa. Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji wa Dawa TV na Ramadhan Online TV, vitazidi kuja vipindi mwendelezo, na kama tulivyosema katika kipindi kilichopita kwamba ukiwa na doubt, ukiwa na maswali, ukiwa una maswali yako, kuna namba inayopita hapo, aidha namba yangu mimi ama Dawa ya Dawa Online. Unaweza ukatuma maswali yako aidha kwa video, ukatuma WhatsApp kwa video maswali yako wewe uliko upande wa pili ambapo una wasiwasi nayo, ama bado unataka kuniuliza hata mimi mwenyewe, yatume yaulize, nitakuja hapa nitakujibu inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.